Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar, ukiwa ni mwendelezo wa tamasha la kimataifa la michezo ambalo hukusanya washiriki kutokea mataifa mbalimbali, ambapo kwa mwaka huu nchi kama Uholanzi, Ufaransa na Marekani na nyinginezo zimefikisha maombi kushiriki michezo mbalimbali kwenye tamasha hilo la kimataifa. Na hapa waziri wa habari na michezo Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita anazungumza akiwakilishwa kwa niaba na katibu wa Baraza la Michezo Zanzibar, Said Marin.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imekuwa ikifanya ukarabati wa viwanja mbalimbali. Tulianza na uwanja wa Amani na sasa umekuwa Amaan Complex, lakini pia tumefanya ukarabati na unaendelea kufanywa kwa awamu ya pili uwanja wa Gombani, lakini viwanja vya Mau na viwanja vingine vingi kabisa, takriban viwanja vya michezo 17 vitajengwa katika wilaya mbalimbali za hapa Zanzibar, kwa sababu kwa kweli hakuna awamu iliyofanya mambo makubwa kama hii, na ni bado ni miaka 4 tu. Kwa hiyo tuna miaka mingine, tuna mwaka mwingine mmoja, ikisha tuna ile mitano tena, basi tutegemee makubwa sana, hasa sisi watu wa michezo. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ipo bega kwa bega na waandaji wa tamasha hili katika kuhakikisha tamasha hili linafanikiwa kwa kiwango cha juu. Tunaendelea kushirikiana na wadau wote kuhakikisha kuwa Zanzibar International Sports Festival inakuwa jukwaa lenye manufaa kwa michezo ya maendeleo Zanzibar. Nafahamu ugumu wa kuendeleza matamasha kama haya. Mwaka jana lilifanyika la mara ya kwanza, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni kuendeleza kwa mwaka huu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa mara nyingine. Hizi zinatoka kwangu mimi, nilikuwa nikizisoma za Mheshimiwa Waziri. Waandaaji wa tamasha hili kwa kuweza kufanikisha kwa mara ya pili, lakini sio kufanikisha kabisa. Kila siku tunavyotakiwa tujitizame, siku ya leo na kesho zote tuwe tofauti. Kwa hiyo naamini na kamati ya Bisoka wamesema mwaka jana hawakuwepo, lakini mara hii wapo. Kwa maana hiyo kuna maendeleo makubwa yaliyofanyika ya kuongeza michezo, na naamini mwaka huu imeongezeka na kuongezeka.
Malengo ni makubwa sana ikiwa tunamsaidia Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa serikali kudumisha michezo, lakini hii ni michezo ndani ya utalii. Kama alivyosema mwenzangu wa baskeli, wageni wanapokuja ni kweli wamefanya mashindano ya baskeli, lakini wanaiweka Zanzibar katika ramani ya dunia. Hivi tunavyoongea hapa tayari tuna timu ambazo hazikushiriki mara ile, lakini tayari kama Uholanzi, Ufaransa, Marekani washaleta maombi tayari. Kwa hiyo huu ni utalii. Hivyo basi tunaomba kuungana na wadau wote katika hili. Ni njia ya kukuza utalii, lakini michezo inaleta furaha, inaleta umoja. Nilichotaka tu kuongezea katika haya ambayo naongea, ambayo wenzangu hawakuyagusia, nafikiri MC alidokezea kidogo, lakini wacha niweke wazi. Katika maandalizi ya mashindano ya baskeli, ni kweli mara hii shughuli zote zitafanyika Kendwa. Tutakuwa na siku 5 hapo Kendwa Beach. Tutakuwa pale pana beach soka itakuwa inaendelea. Mshindi wa Zanzibar atacheza na timu ya Kenya ili kupata mshindi mmoja. Kwa hiyo naona wenzetu wa Kenya mjiandae.